Natamani tuone FCC, FCT na taasisi nyingine zote zilizotajwa, TBS zote ambazo zinahusika na watu wa vipimo na kadhalika, na wale wadau wetu ambao ni regulatory ambao wamefika siku ya leo. Natamani sana katika kipindi hiki cha miaka 5 mingine ya awamu ya pili ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya awamu ya sita, kipindi cha pili ya awamu ya sita, kuhakikisha kwamba moja, tunahakikisha sisi tunakuwa wawezeshaji na wa kutengeneza mazingira wezeshi ya wafanyabiashara kuweza kufanya biashara, kupata faida na kujenga uchumi wa nchi. Hiyo ni eneo ambalo ni la msingi sana. Lakini la pili, tufanye tafiti. Taasisi zote zilizoko hapa zijikite katika kufanya tafiti, na tafiti hizi zina matokeo chanya na hasi, kwa maana ya ile outcome. Sasa katika hayo tuangalie zile zilizo chanya na zilizo hasi tuendelee kuzireduce to zero, ili mafanikio yetu katika maeneo ya biashara yaweze kufanyika. Na mojawapo ya tafiti pia ni kufanyia tafiti kwenye masuala haya ya akili mnemba, akili unde, imeitwa maneno mengi sana, artificial intelligence kwa ujumla wake. Tuangalie tafiti zetu zitatuambia nini, athari ambazo zinaendana na kuporomoka kwa uchumi zinazoweza kusababishwa na akili unde au akili mnemba au artificial intelligence. Nini tunaweza nini hatujajiandaa nacho tujiandae nacho, ili tusije kuwa bombarded au surprised with nini na matokeo ambayo yanaweza kuleta uhasi. Lakini la tatu, baada ya kukua daraja, uwezeshaji na kutengeneza mazingira wezeshi, la pili ni tafiti. La tatu ni kuhakikisha sasa kwenye hizo tafiti tunafanyia kazi matokeo ya tafiti ili kupata matokeo hayo ambayo tunayakusudia. La nne ni kufanya audit. Sasa audit hii sio ya finance peke yake, na Mheshimiwa Katibu Mkuu atakuwa anaelewa. Audit ni kwenye masuala ya finance au mipango sawa, lakini tufanye audit pia ya maeneo ya compliance ya sera na sheria. Tunazifanyia audit sera zetu na sheria. Na bahati nzuri sana Katibu Mkuu umefanya kazi nzuri, tayari umeshafanya mabadiliko ya sera na sheria. Wapigieni makofi sana nyinyi nyote, mjipigie makofi ili kuhakikisha kwenye hayo maeneo kwa kweli tunajifanyia audit kuona hivi sheria, sera ya sasa inaendana na matamanio na matarajio na kasi ya dunia, inaleta faida na tija, ina haja. Je, kuna vitu ambavyo hatukuviona au vipo ambavyo kwa sababu ukiwa na sera mbovu automatically sheria nayo itakuwa mbovu, kwa sababu lazima iwe na matamko ya sera, sheria ili iende. Mheshimiwa Jaji, kwa lugha yao kule kijijini wanasema ubi societas ibi ius, bius ubi societas. Where there is a society there is law, and where there is law there is also a society, and the laws emanate from the society. Kwa sababu sera zinatokana na changamoto, afu baadaye sasa tutunge sheria. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, na tafiti zetu ndio hizo. Na pia kwa eneo jingine ambalo tutasisitiza zaidi ni kufanya M&E, monitoring and evaluation. Tukifanya hayo, na Katibu Mkuu najua timu zako zinafanya vizuri, na kwenye vitengo ambavyo ulinitambulisha ambavyo ninavijua sana hata nikiamka asubuhi ni FCC, kwa sababu ndio wa kwanza nimeanzia hapo na niliishia hapo, na niliona kitengo cha nini cha evaluation na masuala ya tafiti na nini. Hapo tutakuwa tumeweza kuvuka. Sasa ukishafanya haya yote unapata way forward au action plan, unaanza kuiandaa, si ndio? Ukishaandaa action plan, baadaye tunaenda kwenye solution. Uongo kweli? Ukishatuleta solution maana yake umeleta matokeo ambayo ni results, si ndio? Au umedeliver, si ndio? Hizo results zinaleta nini? Impact. Baada ya hapo tunaanza kuweka action plan ya utekelezaji au kuimplement mambo fulani, alafu mwisho wa siku tunaenda kwenye solution, tunaitafuta. Weka solution yetu kwenye masuala ya viwanda, kwenye masuala ya biashara, kwenye akili unde, na hatimaye tunaenda kwenye matokeo. Matokeo yatakuwa yametokana na hiyo solution tuliyo create, ikiwekwa itesti kuleta matokeo. Matokeo.